Mwenyewe.
Jamani, huyu ndio mama yake mdogo Daktari Samia
Mdogo Samia Suluhu
Samia Suluhu Hassan
Suluhu Hassan, mama yake mdogo.
Hassan.
mdogo
Ndio ile historia tulikuwa tumekwambia, aliyemlea mama yake wakati yupo kwenye changamoto za maradhi mpaka kupoteza kutangulia mbele ya haki, basi alikuwa mikononi mwake.
pale nje.
Na sisi tumekuja hapa kwanza, kabla hata kuzungumza naye, tukimaliza kuzungumza tutamwombea dua
Yeah.
Kabisa.
bibi ambaye sisi ni bibi yetu, tutamwombea dua, lakini tuna faraja kumwona kwa mama.
Sawa.
Vipi?
Kwa tafsiri hiyo, huyu ndiye mama
Aliyebaki
Aliyebaki
aliyebaki,
ndio
wa daktari
ndio mama wa Daktari Samia Suluhu aliyebaki.
kabisa. Kabisa.
Tuko kwa mama wa mama yetu ambaye sisi ni bibi yetu,
Ndio
Tunadeka
tuko Kizimkazi.
tunadeka leo hapa Kizimkazi, eh?
jamani, hii ni Kizimkazi.
Na mimi jina langu
Ehe, jina sasa
Jina lako nabii
Wanu Yusuf Simai.
Wani Yusufu Sumai
Wani Yusuf,
Wanu Yusuf Simai.
Wanu
Wanu Yusuf
Yusufu
Yusuf
Sumai.
Simai,
Sumai.
Mashallah.
mashallah,
Mungu ni mwema kabisa.
Mama, mimi nataka kujua kimoja, tabia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, wakati mdogo, makuzi yake, tabia zake zilikuwa zipi? Ni kama watoto wetu tunaoishi nao au tabia yake yeye ilikuwaje?
tofauti,
Tofauti.
Yeye tabia yake ilikuwa nzuri sana.
Ndio.
mashallah sana.
Mashallah, anajulikana. Ehe. Alikuwa mwema.
Kabisa. Alikuwa mwema.
Alianza alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa anasali. Oh.
Mpaka leo ndo kanasali.
Yes.
Na mimi nataka kujua tabia yake jikoni, alikuwa
Anafanana na mama pia, ananichanganya.
Anafanana na mama sana.
je, alikuwa na utamaduni unamwambia ingia jikoni leo upike, na alikuwa anapenda kupika chakula gani?
Alikuwa kanapika, kanapika.
Mama anasema kalikuwa kanapika
Alikuwa anapika? Na alikuwa anapenda chakula gani?
Ndio hivyo vyakula vyetu tunakula, wali, muhogo, samaki,
Samaki,
Anapika kila kitu.
viazi, kila kitu.
Umesikia? Mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwa anaweza kupika samaki, mihogo na kila kitu.
mashallah. Sio kama wanawake wa siku hizi wanajifanya hawataki kupika.
Sio na unaweza kukuta Ikulu anapikaga, ni basi tu kwa sababu labda
Basi.
Sasa Baba Levo, mimi na kitu kingine nataka nikijue. Unajua hapa tupo ndo tumchunguze mama, tujue ndani na nje.
Muulize. Eh.
Nataka nijue kama siku uliwahi kumtandika au kumchapa fimbo, alifanya kosa gani, na ulivyomchapa alirudia?
Fimbo. Kosa.
Mia yule sijikana mie.
Eh.
Kwa dada yake ndo alombea.
Ah, we. Ni kweli. Sawa sawa.
Lakini kwako alikuwa anakuja kuja.
Siku moja moja, siku zikafungwa skuli ndo kanakuja akatembea, kisha kenda zake.
Ulishawahi kumchapa wakati anakuja kitu?
Ah, okay.
Sijampiga hata siku moja.
Kwa kumbe alikuwa amenyooka, alikuwa na maadili.
Mtu wa maana.
Kumbe rais wetu ni mtu wa maana toka utotoni.
Mama amepoa kabisa. Mama amepoa, hana baya. Mama hana baya.
Nimefurahi kuona namna ambavyo bibi yetu anakupa historia ya namna ambavyo alikuwa anapika na namna amekukataa kumpiga, kwa sababu watoto wanaopigwa ni watu ambao hawana maadili. Mama alikuwa
Hajamchapa.
Hajamchapa.
amenyooka.
Kabisa.
Tunashukuru sana bibi, tunadhani tusikuchoshe.
Tusikuchoshe.
Tusikuchoshe bibi.
Kabisa. Kaa chini tunamwombea dua mama.
Ah, tuombe dua.
Hatuwezi kuondoka hivi bila mama kumwombea dua.
Nilikuwa nataka nimuulize bibi, mama ile skuli alikuwa akisoma hapa iko wapi?
Sawa. Yeah.
Hilo ndio nilikuwa nataka nimuulize.
Ile school.
Skuli yake kalikuwa kanasoma huko Ndijani, babake kalikuwa mwalimu, kanakwenda akasomesha.
Ndio.
Tena wakenda Jaumu ndo kanakwenda Ndijani, kenda soma Chwaka pia waka.
Ndijani.
Skuli ya humu hakusoma, huko huko tu.
Huko kwa kuja likizo tutakwenda kudijani.
Dijani, tutaenda huko kwa Dijani. Sisi tuko.
Ndijani.
Tutakwenda Au ni mbali?
Tutaenda huko huko.
Mbali huko.
Tutakwenda.
Tunaenda we mama.
Yaani kwa historia
Kwa magari, wende kwa gari mbali huko.
Tunaenda na gari
tunakwenda hivyo hivyo. Yaani tumesema tunamchambua rais wetu.
Lakini mtizame, ngoja ngoja. Tizama mdogo. Alafu najua Wanu jina la mama mwanae tena. Kachukua huku kampa Wanu.
Kachukua huku Wanu.
Na yeye pia ndo jina la kalisi, jina la bibi yake.
la bibi.
Kwa akasema isiende mbali, achukue tena Wanu. Wanu mwenyewe pia ukimwona alivyompole mashallah. Mama akifanana na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sana.
Alafu una bibi alivyompole.
Yaani sura ni zile zile sana mashallah.
Na ukicheka tu daktari kabisa.
Anakuwa daktari mtupu.
Yaani ukicheka ni daktari kabisa.
Anakuwa dokta. Dokta mtupu.
Kabisa. Na lile
Mama, una
Waziri
jicho la mama mashallah
swali langu la mwisho nilitaka kweli kumuuliza mama, unajisikiaje kumuona binti yenu ambaye alikuwa anakuja hapa leo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa
wa nchi yetu.
ya Tanzania.
Tanzania? Wewe unajisikiaje kama mzazi?
Mimi najisikia hivi. Kama mzazi kafanya vizuri, kasoma uzuri, kama Mwenyezi Mungu akamjalia akapata hayo.
Ndio.
Mashallah.
Basi nashukuru sana.
Mashallah. Tumwombee dua, tumwombee dua.
Usimchoshe bibi.
Al-Fatiha.
Usimchoshe bibi na maswali yako kujifanya mwandishi wa habari.
Bismillahir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma dafi al-bala'i wal maradi. Allahumma dafi al-bala'i wal maradi. Allahumma dafi al-bala'i wal marad. Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr wa min adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir li ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta al-muqaddim anta al-muakhir. Faghfir maghfir min indika birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Asante mama.
Asante mama.
Mungu akujalie.
Asante mama.
Mungu akujalie mama yangu.
Mashallah.